Simame ashuhudie. Karibu sana Dada Laura. Pigia Yesu makofi.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Kwa majina naitwa Laura, nimeokoka, Yesu ni Bwana. Siku ya leo ninasimama mbele yenu, nina furaha ingawa ninapigwa vita sana, lakini ninashukuru Mungu kwa maana amesimama na mimi. Tumekuwa na nyinyi for like 2 years kwa wenye wamekuwa hapa. Nilikuja hapa si nilikuwa mgonjwa, acha nitumie hiyo lugha. Na Mungu akanibariki, nilikuwa nimesoma na nikapata kazi. Mahali nilipata kazi nilikuwa napigwa vita daily daily daily. So nilikuwa na shida nikiambia Mungu, nitaishi kwa hizi vita hii miaka yote. Nitaishi kwa hii vita hii miaka yote, lakini sikukuwa ninasahau kuomba. Na nilikuwa ninaomba nikiambia Mungu, kwa maana nimesoma nipatie kazi nyingine kwingine mahali penye ninapata amani. Mwaka ijaisha, tumeanza tukaweka wakfu maono. That was my first point, nikaandika. That was my first prayer. Haijaisha hata 2 weeks, I was called in 3 offices, one in Mombasa, another one in Nairobi, ingine hapa Nakuru. So nikaprefer nikae Nakuru kwa sababu ya madhabahu ambayo inanipigania. Maana kama ingekuwa hii madhabahu, maybe mimi ningekuwa nilikufa kitambo. Na ninashukuru Mungu kwa sababu nilikuwa nianze on 1st March and I was called on Friday, nikaambiwa niingie kazi Monday. Jana nilikuwa orientation, nikapewa ofisi yangu. Si mahali pa kushare kama huko kwingine. Nikapewa ofisi yangu, nikapewa kiti yangu na nikapewa promotion. Na venye tunaambiwa mshahara double, nitapigwa double. Na ni hayo tu, ninashukuru. Na ukikuwa hapa please usikuwe na maneno mingi. Mimi ninajua yenye nilileta hapa ni point moja. Lazima utapitia challenges. Kusemwa ni lazima, hata kwenye unaishi, hata dada zako watakusema, hata mamako pia atakusema, hata babako atakusema. Lakini ukisikia hizo baraka zako utakuwa zitapotea. So mimi nilisimama na nikasimama na nikasimama, si ati nilisimama na nikalegea, niliamua kuokoka. Actually sikuwa nimeokoka hizo miaka zingine. Hata watu ambao walikuwa marafiki walikuwa wananiita banjuka, maana walikuwa wanajua nilikuwa napenda starehe. Waliposikia nimeokoka na nika cut off story zao, wakaona kweli huyo msichana ameokoka. Na before that nikaletewa ndoto nikiwa nyumbani tu hii muda wa Disemba kwamba nimepata kazi kwingine, na pale ambapo nimepata kazi kwingine mshahara iko juu. So nikakuwa najiuliza juu niko nyumbani nita interpret, nani ataniinterpretia hii bill? So nikakuja Januari nikaambia mchungaji mimi nimeota na naona kama yenyewe sija apply kazi kwingine, mimi na apply kwenda kusoma masters PhD huko Canada, lakini naona nikiitwa. Somebody just recommended kwa group ya mawakili akasema msichana kwa kesi za mashamba utoboi. So recommendation ndio zilinipatia kazi. Na ninashukuru sana kwa sababu kila wakati naweka kazi yangu wakfu. Mtu akijaribu kuharibu kazi yangu hawezi toboa. Kila wakati naweka pesa zangu wakfu. Mtu akijaribu kuharibu hawezi toboa. So akitupatia bahasha usione ati tunapewa bahasha kila siku. Chukua hiyo yako, sacrifice. Kuna siku unaweza sacrifice huwezi. Hata mimi nikilala njaa hakuna mwenye ataamini nililala njaa, lakini ninajua Mungu ako na mimi na atazidi kuniinua na ataniinua kabisa. Ni hayo tu na nashukuru.
Pigia Yesu makofi na vigelegele kwa sababu ya huu ushuhuda wa thamani. Amen. Thank God. Thank you. Kuna mwingine ako na ushuhuda? Amen. Karibu sana Dada Kristo.
Ni huruma gani Mwokozi, nami umenikomboa, sikuhesabiwa kuwa na mimi nimeokolewa. Kifo na kuzimu mimi vingenibeba milele, lakini kifo chako wewe umenikomboa mimi. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Ninajua wengi wenye sijui ni wangapi walikuwa hapa wakati niliingia hii kanisa, wakati niliingia hii kanisa nikiwa mgeni. Kwa mkono tu juu, sijui ni wangapi waliniona nikiingia hapa. Wakati Ile mliona wakati ile na mpaka sasa kuna change ama hakuna change? Kuna tofauti ama hakuna tofauti jamani? Hebu sema Mungu wa madhabahu ya CCM. Rudia tena, Mungu wa madhabahu ya CCM. Hakika wapendwa, mkiwa hapa, nataka kuwatia moyo kabisa kupitia kwangu mimi mwenyewe pahali penye nilitoka na penye haya madhabahu yamenitoa mpaka yanifikisha. Mkono wa Mungu, nimeona mkono wa Mungu na nitazidi kuona mkono wa Mungu. Nimekuwa hapa last time nilitoa testimony kwa uponyaji. Nilikuwa nimegonjeka mgongo na nikaona kama ni kitu normal, nikajaribu kutafuta dawa kidogo, zilikuwa zinafanya. Sasa nilikuja nikafika hapa like one week, nikawa niko chini naumia mgongo, najaribu kuchukua painkillers naona hazifanya. Lakini sasa nikachukua hatua nikafika kanisani vile nilikuwa nimewaelezea. Vile niliona mchungaji akaniombea nikapona, nikaenda. Baadaye tena nikirudi, mume wangu ako mashambani huko nyumbani, ako nyumbani, alienda shughuli fulani, sasa bado ako huko. So sasa ikafika mahali mzee ananipigia simu kutoka nyumbani, ni mgonjwa huko nyumbani. Nikimuuliza wewe ni mgonjwa namna gani, ananiambia ni normal, malaria tu ni ile normal kawaida. Nikasema sasa ile anaendelea kusema kila siku akisema anasema kichwa, ikifika jioni anasema mgongo tena imeongezeka, ikifika kesho anasema kichwa. Nikamwambia uko sure ni malaria kawaida? Akasema naona kama hiyo ni outbreak iko huko nyumbani, watu wengi sana wanagonjeka malaria. Nikasema hapana, mimi najua zile vita tunapigwa, tumeishi kupigwa na huyo mzee. Nikajua hii hapana, lazima nikimbie kwa mchungaji niende nielewe ni nini. Sasa vile nilikuja nikafika kwa mchungaji, mchungaji akaniambia, unakumbuka siku ile nilikuombea kuhusu mgongo? Ilikuwa ni vita ulikuwa umepigwa, hiyo vita ilikuwa imesukumwa, wewe ndio ulikuwa umetumiwa roho ya mauti. Na sasa juu wewe uko mahali pa safe, Mungu akawa ameshapiga wewe huwezi andamwa na hiyo vita. So hiyo vita hakika aliona vizuri sana aende aelekeze kwa Mungu, kwa mzee. Na wapendwa, wacha niwaelezee, mume wangu amegonjeka kwa wiki moja, amegonjeka, alikuwa anaenda. Mzee alikuwa anaenda ile ya ukweli, kwa sababu yani ilikuwa ikifika mahali sasa hata nikipiga simu mpaka kuna siku nikasikia simu imeanguka kutoka kwa mkono yake na akaanguka chini. Akaniambia nimeenda sasa. Mimi nikapiga simu kwa mashemeji. Sasa mimi nikawa na wasiwasi, nikapiga simu kwa mashemeji nikamwambia kimbia kwa boma pale. Mzee ameniambia tumekuwa tukiongea naye na nimeona simu yake inaanguka na huyo mtu ako hali mbaya, kimbia huko. Shemeji akaniambia nimetoka huko saa 2 kama dakika 5 zimeisha. Sioni kama ako vibaya. Nikamwambia hapana. Dakika ile ninaongea na nyinyi hivi najua ile hali anapitia. Kimbia huko. Sasa akaniambia juu niko mbali, wacha nipigie mwenye ako karibu. Akapigia mwenye ako karibu. Na sasa saa ile wanaenda hivi, mimi natafuta mchungaji kwa simu. Na nashukuru Mungu sana kwa sababu mchungaji alirespond haraka sana. Nikamwambia sasa nilikuwa naongea na mume mzee wako nyumbani na imefanyika hivi na hivi. Na akaniambia usijali, Mungu ataamka. Hiyo masaa huyo jamaa alikuwa anatumwa aende amwangalie vile aliniambia kwa mbali ametuma mwingine. Kufika huko kwenda kuangalia alipata alikuwa ameanguka kweli, lakini kupitia tu kwa ile neno mchungaji alinena kwa mdomo, usijali ameshaamka. Akapata yule ameamka. Sasa mimi nikipiga simu natarajia ule mwenye ametuma huko ndio tutaongea, kwa sababu sasa huyu ameshashindwa kuongea, ameanguka. Niliona mchungaji anapokea simu. Tukaongea akaniambia, nilikuwa nimeenda lakini sasa sielewi ni nini, nimefika delay ingine na nimechukua ndio hii. Nikamwambia hivyo ndio vile Mungu atakupigania na hata kubali uende. Sasa akawa ananipa wasiwasi kila kuchao, anaamka saa zingine ananiambia sasa tena sauti. Kifua imekuwa uchungu, sasa sauti tena ni kama inapotea. Ni kweli ukiongea na unasikia mpaka sauti imeenda. Sasa nikasema na haya mambo itakuwa aje? Mashemeji nyumbani wananikomboleza, wananiambia sasa wewe unatupigia simu ukiwa huko mbali, badala ungekuwa unaongea ukiwa hapa. Nikasema niko hapa kwa sababu najua Mungu ni mkubwa hata kuliko mimi. Sasa hata nikikuja huko hakuna kitu nitasaidia, ijapokuwa kwanza nitangulie nitafute Mungu ndio nitangulia kwanza kwa maisha. Haya, nikawa nawasiliana na mchungaji hapa. Akiamka akanielezea hapa anasikia vibaya, naambia kwanza nikaambia mchungaji sasa nasikia alikuwa hali amefikia hivi. Lakini tena inaendelea kuworsen, anaendelea kuendelea kuwa vibaya kabisa. Mchungaji akaniambia dada, wacha ambia mzee tutaomba naye saa 3 usiku. Saa 3 usiku nitaomba naye. Ilikuwa vita vikali sana. Saa 3 ya usiku hiyo nikaambia mzee jikaze tu saa 3 mzee Nikamwambia mambo ya kanisa huwezi yanifundisha kwa sababu mimi sijui kenye mnapanga na huyo pastor wako ananiambia kanisa hakuna. Sijui mnapanga nini na huyo pastor wako anashinda kutembelea kanisa anakubali. Sasa alikuwa mtu yule mgumu mwenye huwezi ambie chochote kuhusu kanisa akubali. Lakini kupitia hizi maumivu alikuwa anapitia, nikamwambia mchungaji atakuongelesha saa 3. Alitii na akaniambia nimekubali, nitaongea na nyinyi saa 3. Na kweli waliongeleshana saa 3 hiyo. Mchungaji akamwombea kabisa kabisa. Alikuwa amekwama hata kukula sasa yeye alikuwa akula anasema ulimi sijui ni uchungu kila kitu, yaani mwili yake kila mahali ni uchungu. Lakini siku hiyo vile mchungaji aliongea na yeye, ilikuwa saa 6 ya usiku akanipigia simu akaniambia, "Ai, mchungaji amenisaidia, mchungaji amenisaidia. Aki nashukuru mchungaji wenu huyo, hata kuanzia leo hata nitamheshimu, nitamtii kabisa. Ameniombea na kweli hata nimeamka." Mpaka akaniambia shika simu tuombe. Saa 6 ya usiku. Tukaomba, nikamwambia umepokea uponyaji kabisa, mchungaji amenisaidia, hata umwambie amenisaidia kabisa. Tulisimama naye kwa maombi, akaomba akamaliza. Akaniambia na kwanza naomba hivi si ati nimekaa. Naomba nikiwa nimesimama na kitu ambaye sifanyangi. Naomba kama nimesimama. Nikasema amen. Tukaomba. Akamaliza hiyo maombi. Nikamwambia utaendelea kupokea uponyaji. Mimi nilikuwa najua kama mimi ilikuwa ilifanyika kwangu na imeshindikana, hata wewe pia huyo Mungu bado ndiye atakuonyesha. Haya, akafika asubuhi akaniambia tena huyo shetani bado anampiga tu ile kila kesho yake saa 4 saa ngapi tena ndio huyo tena ameshindikana. Sasa tena nikakimbia mbio kwa mchungaji, mchungaji akaniambia vita ile ulikuwa umesukumiwa ilikuwa roho ya mauti. Huyo mzee hakuwa apone. Kwanza wewe ndio ulikuwa umelengwa na hiyo vita na wakashindikana na wewe. Sasa mzee huyo ilikuwa lazima imchukue. Lakini nimekuambia ana bahati kwa sababu Mungu anampenda na ameona ni mtu mwenye bado atamfanyia kazi na sasa hawezi kubali aende. Nilikuja hapa Thursday moja like 1 hour nikaa hapa na mchungaji. Na nashukuru hiyo Mungu hatukuwa na mtu mwingine. Tukawa na pastor tu watu wawili hapa tukiongea na pastor, tukaongea na pastor akanifundisha kabisa mpaka akaniaminisha vile Ayubu aliongezewa miaka wakati alikuwa amefikia mahali anataka kuchukuliwa na kifo, lakini Mungu akamwongezea miaka ni kwamba aendelee kutenda kazi ya Mungu. Akaniambia huyu mzee wako ni Mungu anaweza kufanya kazi ya Mungu. Na kweli mahali anapitia mimi najua machungu ile anapitia. Sasa ile kitu tutafanya atapona kupitia kwa maombi na Mungu mwenye aliye hai ambaye tunamwabudu. Amini msiamini, mzee amehangaika kama wiki moja akiwa na maumivu ile hatari. Sasa nikitoka hapa Thursday hiyo nikiongea na mchungaji, nikaenda nyumbani. Kwenda nyumbani sasa nikasikia kwa sawa mzee amepona huko nyumbani kabisa mpaka sasa akaona naweza enda sokoni yenye iko karibu niende kanyolewe. Akaenda na amepeleka yani na miguu, yani anaona tu atembee na miguu, akaenda mpaka sokoni. Akafika kinyozi akakaa. Kwanza kunyolewa tena ile roho ikakuja ikamwangusha kutoka kwa kinyozi mpaka chini, mpaka mtu wa kinyozi akashangaa, ni nini? Sasa ule mtu wa kinyozi mchungaji ndiye alinipigia simu, naona sasa simu ni nyingine ya mzee, kumbe ni yeye ananiongelesha. Akaniambia sasa kimbia sokoni fulani hapa ukuje uone kuna mzee ameanguka hapa, alikuwa kwa kinyozi. Nikasema what? Ati kuja. Akaniambia alikuwa ananyolewa na sasa amejiruza chini. Kitu ya kwanza alisema sitatafuta mwenye anasema ati okay, nikamwambia niko Nakuru. Oh, nimekumbuka nimeambia uko Nakuru, tafuta mtu yoyote mwenye ako nyumbani huku akuje. Nikasema kitu ya kwanza sitatafuta mtu. Nitapigia mchungaji, nikapigia mchungaji nikamwambia mzee sasa ndio tena ameanguka kwa kinyozi sasa soko. Alikuwa ameona amekata mtu kidogo akaenda ameanguka sokoni. Hiyo wakati tena akaamuka kutoka hapo kwa kiti. Nikupiga simu tena nikakuta yeye ndiye anareceive simu. Nikasema sasa hii kitu lazima ifike mwisho. Mchungaji alizidi kunishika na maombi, alizidi kunishika na maombi. Sasa hivi naongea hivi mzee wangu ni mzima. Alipona mpaka sasa akani wacha Mungu aitwe Mungu. Alipona mpaka akaniuliza sasa, nilikuwa nadharau kanisa yenu, Mungu anisamehe. Nimetubu, nimetubu, nimetubu kabisa. Kwa sababu nimeona katika ndoto, nimeona vile yaani huyu mzee alikuwa anaelekezwa mpaka anapewa ndoto, anaelekezwa mpaka vile jehanamu inakaa, anapelekwa. Anasema anapata wa watu magiants, machitu wanamshikia mkono, anamwambia pita pande hii, anasema sitapita hiyo njia, wanamwambia, wanamforce, wanamwambia pita. Akijaribu kuleta kiburi, anaona giant ingine imejitokeza tena zimekuwa wawili. Sasa inabidi atii, anatii, anawafuata. Kuenda walienda wakafika wakamuelekeza, wanapita anapata vichwa za watu zimekatakatwa zimerushwa, anaruka ruka tu ndani akipita. Wanaenda mahali wanaenda anapata pahali mamba wamepanua meno hivi, wanamuonyesha meno, mara huyo giant amemshika tu mkono.
Wanaenda kufika pale, kulifika kwa makaburi mahali. Sasa makaburi zimechimbwa. Sasa hapo kwa makaburi kulikuwa na ofisa in charge ya makaburi. Akauliza huyo mjaji amemshika mkono, akamuuliza, na huyu umekuja naye kaburi yake namba ngapi? Huyu akamtaja akamwambia yake namba 9 pale mwisho. Surely. Akamwambia, "Hey, nipeleke masaa yake inaisha, nipeleke kwa kaburi yake." Mzee ameshikilia mkono na giant, walienda mpaka kwa ile kaburi, akaenda akaonyesha. Ile tu anaenda tu anaendelea kuelekezwa ndani ya kaburi. Hapo ndio alianguka katika hiyo mtoto. Sasa nilikuja nikaelezea mchungaji hapo, nikasema hiyo ni Mungu alikuwa anajaribu kuonyesha vile anafaa kukaa wakati ako mzima, lakini yeye haamini kama amepona. Sasa mzee aliniambia hivyo nyumbani, peleka ushuhuda yangu kanisani, na mimi hiyo ndio kanisa yangu, nikitoka huko nyumbani hiyo ndio kanisa yangu nitakuwa nikikuja.
Amen.
Sasa aliniambia, nimeshukuru mchungaji kabisa, na sina kile kitu naweza lipa mchungaji ama Mungu, bali sasa kile kitu mzee amesema anataka kutoa kaportion kake kadogo ka shamba aweke madhabahu huko Western, madhabahu ya CCM.
Amen. Amen.
Sijui kama watu wamesikia vizuri hiyo.
Mzee, hii ni funny, hii ni kweli ni kubwa. Bila alipokea uponyaji, mzee aliishi kupiga simu. Sasa kila asubuhi anapiga, kwanza saa 9 usiku anapiga simu ananiambia, "Mami umeenda, hebu amka kwanza uombe." Nikasema hata mimi nimeshaomba. Sasa mimi nimepokea uponyaji na nimetubu ile mambo nimeongea, sitaki kanisa nini yote nimetubu. Watu wote nimekosea wote nimetubu msamaha. Akasema nilikuwa nataka Mungu atakuwa anakuelekeza hivyo tubu sasa ni. Akasema ni kwanza kitu ya kwanza waambie mchungaji sina kile kitu naweza mlipa.
Ndio.
Ile tu kitu naweza lipa tu kwa sababu kila kitu hata nikiangalia kila kitu ni mali ya Mungu.
Ehe.
Na nitatoa portion kidogo ya shamba yangu.
Wow.
Nitatoa portion kidogo ya shamba yangu, wakuja waweke madhabahu ya CCM.
Eh.
Wachawi wote wenye wako huko nyumbani wote waokoke.
Hallelujah.
Nikasema hii ni kubwa, hii ni kubwa kabisa.
Amen.
Akasema hiyo madhabahu lazima ijengwe hapa, watu wale wachawi wamesumbua sana hapa, wakuja waokoke. Nilisema haleluya, amen. Akaniambia hiyo lazima ufikishe, na niambia uende kanisani mapema kabisa. Najua unachelewa lakini amka hivi.
Na alikuja mapema.
Wewe ni mtu wa kuchelewa, lakini leo naomba uende kufika kanisani mapema kabisa. Uende useme hii, ufikishe hii ujumbe. Madhabahu ikuja karibu na boma yangu. Sasa niko Nakuru naingia kwa ile kanisa. Sasa niko nyumbani naingia hapa tu ndani ya hekalu.
Naingia hapo.
Sasa hakika hiyo nimekuja kuleta hiyo habari. Mumesalimiwa na mume wangu. Ametubu kwa yale yote alikuwa amenena. Alikuwa mchungaji ndiye anajua na Mungu na vile alinena mabaya sana, akasema mambo ya Mungu ya kanisa usimwambie. Namwambia mambo ya kanisa aje, yeye anajua mambo ya kanisa. Sasa amesema hiyo yote ametubu. Aliona kifo na macho na akaona jehanamu inakaa aje. Sasa yeye ako na living testimony. Na kwanza hata akasema anaiandika kwa diary kama kumbukumbu. Hizo ndoto vile ataonyesha watu alikuwa nini watu. Na pastor amemponesha. Sasa yeye hata lingine ni hiyo bali. Sasa amesema mpokee hata chako ni kidogo hivyo. Mpokee hivyo kwa imani.
Amen.
So ninaweza tu himiza wenzangu. Mimi vile wenye wameeleza tangu nikuja hapa, wenye waliniona mimi nilikuja hapa nilikuwa mnyonge. Nilikuwa mtu mwenye sina, yani nilipoteza nini imani katika maisha kabisa. Lakini madhabahu ilinifufua, imenirudisha mpaka sasa nakaa niko mtu, hata nilisikia watu wakiniuliza hapa, enyewe Mungu amekubadilisha. Nilikuja hapa hata sikuwa yani nimesumbuliwa na maisha mpaka naona sasa ile hapa imefika mwisho. Lakini sasa saa hii naweza kutia wengine moyo, watu waendelee kuja hapa na waendelee kujua hapa kweli kuna Mungu. Mimi wacha niwaelezee, kama mume wangu anaweza kubali akatii akasema kanisa atakuwa anakuja, kubali kabisa hii hapa ni kanisa yake. Huyu alikuwa mtu mgumu.
Amen.
Kama kuna watu wagumu, yule alikuwa mtu mgumu, alikuwa ananiambia makanisa siku hizi makanisa zimekuja ziko tofauti na mambo yao tofauti. Sasa usiniambie mambo ya kanisa. Lakini kupitia hii uponyaji na sasa yeye
Yesu makofi, shangwe na vigelegele sababu ya huo ushuhuda. Tunasomana vitabu tunaambia escape from hell. Unasikia mtu aliepuka heli kidogo hivi, sasa kwake ni testimony, maana aliona kaburi lake akaambiwa namba 9, lakini akaangukia kwa huo usingizi akitaka kuwekwa. Huyo mtu si ataandika kitabu cha ajabu. Bwana Yesu asifiwe. Maana Biblia inasema stiff necked person will be broken beyond remedy. Ukitaka kwenda kumgeuza itavunjika, lakini Mungu akimgeuza anageuka total, total, total. Kuna ushuhuda mwingine nimeacha nyuma. Karibu sana na Christine, pigia Yesu makofi.
Bwana asifiwe. Kama asubuhi ya leo nakumbuka Yesu Kristo ni Mwokozi wa maisha yangu. Anazidi kunitetea, kuniokoa na kunikomboa kila wakati na kila saa. Ushuhuda wangu leo, sababu kweli nimepiganiwa na Mungu vita vikali mingi sana, yenye hata siwezi hesabu nikamaliza. Lakini ushuhuda wangu leo unatoka kwa Biblia, kwa kitabu cha Psalms 18 kuanzia 1 hadi 3. Pale penye Daudi alikuwa anasema, yani Mungu alimuokoa kwa makamba. Nami leo jinsi nimesimama hapa, vile yule mwanadada amesema, kweli hata mimi nikisimama hata niangalie nyuma na mbele, vita zenye Mungu amenipigania, sitaonea haya Mungu kutoa ushuhuda, kwa sababu yeye ndiye amenitetea, amenipigania, na nitazidi kukaa kunyenyekea chini ya miguu yake na nitakuwa mtoto wake. Na ni hayo tu, mbarikiwe.
Pigia Yesu makofi. Haleluya. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe Yesu. Nami namshukuru Mungu kwa matendo yake makuu. Nashukuru Mungu kwa yale ambayo amenitendea. Ametenda mema juu ya maisha yangu, na kupitia hayo madhabahu, huyu Yesu ni mwaminifu. Sina budi ya kusema hivi, nami nina ushuhuda ya kusema Mungu amenitendea mema. Kulikuwa hii wiki nimekaa nimenyamazia, kitu inaniambia hapana, hebu shuhudia haya matendo ya Mungu ametenda. Hii wiki on Monday, mtoto wangu huko mashamba, kijana firstborn yangu, huwa anafanya hii kazi ya gold kwa chimba kwa shimo, lakini maadui walitaka kummaliza, lakini kupitia hii madhabahu Mungu ni mkuu, Mungu ni mwema. Yaani Mungu wa madhabahu haya sijui niseme nini, maana saa hii mimi singekuwa na mtoto wangu kwa sasa, lakini Mungu ni mwaminifu. Wakati walienda kwa hiyo shimo, yeye ndiye alikuwa mbele, alitangulia mbele, hao wengine wanamfuata, lakini kufika mbele mchanga ilikatika, alifunikiwa na mchanga, lakini malaika wa haya madhabahu ya CCM alimzingira, alimzingira. Na si rahisi ukisikia mtu ameangukiwa na hiyo mchanga kwa hiyo shimo afufuke akuwe hai, si rahisi, lakini Mungu ni mwema. Mungu alimfunika, hao wengine wakang'ang'ana, wakang'ang'ana, wakapenya, wakapenya, wakamtoa, wakatoka na yeye akiwa hai, wakampeleka hospitalini. Saa hii hako hai, ingalau ako na maumivu, lakini ninajua mahali penye pamezalia atapona. Lakini Mungu ni mwema, maana si kawaida, ni malaika wa hayo madhabahu ametenda hayo makuu yote, si kawaida. Mi sijui niseme nini, maana singekuwa na huyo kijana saa hii angekuwa amekufa. Maana wengine wanaangukiwangwa hivyo wanakufa, wanaenda hivyo wanazikwa, lakini yeye hajakufa. Na huyo adui mwenye anapiga mtoto wangu vita, yeye ndiye ataenda kwa hiyo shimo. Mubarikiwe sana.
Pigia Yesu makofi kwa sababu ya huo ushindi. Tunamshukuru Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kumbuka ukombozi ulikuwa hapa, akasema alikuwa anataka kumweka kwa kaburi. Si ndo ataingia kwa hiyo kaburi? Si ndo atazikwa? Alitaka kufe mapema ili huyo asifanye kazi alie, lakini yeye ndo atalia. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mambo Mungu anapendwaga unapoingia katika hekalu lake. Kuna mwingine nimeacha nyuma. Karibu sana dada Wiki.
Giza kipenya, usubiri aibu yangu kama mlivyozoea, ila maana mjui imebaki Kati ya watakaofutwa machozi nami nimechaguliwa. Kilio changu cha muda mrefu amekisikia. Hey, kabla mkosi nikufanikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Atukuzwe Mwokozi. Na mimi nashukuru Mungu asubuhi njema, nimeokoka. Yesu ni Bwana. Sikuwa na nyinyi last Sunday. Nilikuwa Mumias, nilikuwa nimeenda mashamba kutembelea mama. Ninashukuru Mungu juu ukweli, ukiamini Mungu na ukuwe katika haya madhabahu na utumie prophetic tools, Mungu atakutendea. Nikienda nyumbani, nikiwa kwa barabara, tulifika kitu saa 9. Nikakuta majirani wametoka kuona mamangu, wanarudi wakisema, ah, huyu hayuko, huyu anakufa, mpaka hiyo boma inanuka tu maiti, nyumba inanuka maiti, na madha ako tu sawa. Lakini juu wanajua mimi si wako, wanajua kama mimi ni mtoto wa hiyo boma, na wanajua sisi ni Wajaluo tusikii Kiluhya, sasa wanaongea na Kiluhya, huyu anakufa, huyu hata atafika saa 6. Ilikuwa niende na nirudi ndio Sunday niingie service, but sikumake. Nikasema lazima nione kenye kitatendeka hapa. Kama ni kukufa hiyo masaa 6 yenye wanasema by saa 6 atakuwa amekufa, wacha ningoje mama akufe nisimuone. Nilipofika kwa boma, ukweli boma yetu ilikuwa inanuka maiti, nyumba ilikuwa inanuka maiti kabisa, madhe hapo tu. Nikaingia kaa tumeomba na madada zangu wote walikuwa wameitwa wakuje, kawaambia tutaomba, tukaomba, after kuomba wakajiondoa wakaenda nje. Tulikuwa tumebeba maji na anointing oil, mimi nikaomba nikimwaga nyumba mzima. After hapo hapo hiyo harufu ilipotea na ikapotea kabisa. Harufu ya maiti haikunuka tena, na ninashukuru Mungu kwa kutupigania, kwa kurudishia madhe uhai, ako mzima kabisa, anatembea. Hata mbali na hata huyo mtu mwenye tulikuwa tunaambiwa eti ako na kansa na imefika stage ile yenye haiwezi tibiwa, ako mzima kabisa, na ninashukuru Mungu.
Pigia Yesu makofi. Haleluya! Ni mshindi, mshindi, mshindi. Daudi alivyosema kamba za mauti zilinizunguka, nikaliitia jina la Bwana wangu Yesu. E Bwana wangu akasikiliza dua na maombi yetu. Hiyo ndio Mungu tunaomba hapa. Bwana Yesu awabariki sana. Ushuhuda imeisha, tunashukuru Mungu. Imeanza kuchemka.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa majina naitwa Irene Bisolo, nimeokoka, nampenda Kristo, amekuwa mtetezi wa maisha yangu.
Amen.
Kwa hii wiki nimeona Mungu amenifuta machozi yenye sikutarajia.
Amen. Amen.
Sikutarajia kama ati naitwa kwa ofisi ya CEO. Ilikuwa kazi kubwa sana. Na vile niliitwa, nilipatana na ule CEO pia ni mtumishi wa Mungu. Nikamweleza jina yangu, nikamwambia pia mimi nimeokoka. Akaniambia mimi nataka mtu kama wewe ndio unaweza saidie hawa vijana wetu wa confirm. Akanielekeza vile nitafanya na nikaenda nikafanya kwa kazi yenye alinipatia, nikashikanisha. Kwanza tulitangulia mahali panaitwa Kivulini, tukaita wale vijana tukaongelesha nao wakasikia, wakatolewa kwa ile shida ambayo walikuwa nao, wakaambiwa watafunguliwa kazi kwa kila mtaa, watafunguliwa kazi. Na sio akaniambia hii kazi mimi nakupea juu unaona mtu kama wewe unawezana na hao vijana. Si rahisi kuongea na wale vijana, ni vichwa ngumu. Na pia mimi kichwa ngumu kwa kazi yangu. Sasa Mungu alinipea ile kichwa ngumu kwa kazi yangu, nifanye hii kazi niweze kusaidia wale mandugu zangu juu wamepotea. Nashukuru Mungu kwa wenye watafunguliwa car wash wako, wamama wetu wa huko wa salon, Bondeni, Flamingo. Nashukuru Mungu kwa hiyo kazi kabisa kabisa kabisa. Yaani naona mkono wa Mungu, hata adui ananipiga vita, lakini nitazidi kusimama. Hii safari lazima nitafika. Niliambia Mungu lazima nitafika kwa hii safari yako. Hata adui ajaribu kunirudisha nyuma, mimi nitafanya kazi ya Mungu, kwa sababu Mungu aliniita nimfanyie kazi. Hata adui alale usiku akifanya mambo yake, na mimi naamuka saa 9 nafanya mambo yangu.
Jaribu kufunga ile anga, napata naye Mungu amefungua anga yangu. Nashukuru Mungu kwa kazi yangu. Mimi ni mdogo pale kwa wale watu, lakini kwa Mungu mimi ni mkubwa. Nashukuru Mungu.
Pigia Yesu makofi. Yeye anaheshimisha wadogo, anaketi na wakuu. Bwana Yesu asifiwe. Tunashukuru Mungu kwa hizo ushuhuda. Tunashukuru, tupigie Yesu makofi mazuri ya kumshukuru. Tumesikia promotion, tumesikia uponyaji, tumesikia kupiganiwa vita, tumesikia kila kitu ndani ya nyumba hii ni wokovu. Bwana Yesu asifiwe. Hayo ndio matunda ya wokovu. Tumlipe nini huyu Mungu ila kumpa shukrani zetu zote na dhabihu za shukrani zetu tusije tukasahau, maana yeye ndiye ametenda haya. Amen. Ni masaa tunakaribisha hao vijana wetu waimbe wimbo wao.